Da, ila ndugu bwana, acha tu. Unaweza kuwa maskini hivi hivi kwa sababu ya ndugu. Ndugu zako hao hao unaowaamini, ambao unakula nao, unacheka nao, hao hao wanaweza wakawa ndio chanzo cha kuwa maskini wewe. Kwanza, ndugu hakopeshwi, ila ndugu anapewa. Hiyo kodi hiyo tia mfukoni, itakusaidia baadaye. Ndugu hakopeshwi, ndugu anapewa. Ila sasa wanavyokujaga na maneno ya kiufundi sasa, bwana, ndugu yangu nikopeshe, ndugu yangu mimi hakuna mwingine zaidi ya wewe, nikopeshe, nitakulipa kesho kutwa. Ndugu yangu haiwezi kukawia hela yako, nisaidie ndugu yangu, hivi unavyoniangalia mimi naweza nikakudhulumu? Jichanganye, kopeshe sasa, ndio utajua sasa kuwa yeye ni ndugu yako au mtubaki. Ukishamkopesha tu, akiona simu yako anaiona kama kituo cha polisi, hataki hata kushika simu. Na ukienda kumdai kwa nguvu sasa, siku hizi amepata, hatuthamini hata ndugu zake, anatudai kama watubaki. Sasa hivi amefanikiwa, amekuwa na kiburi, amekuwa anajiona, anajikuta yeye ndo yeye. Usichukue tu hata shilingi kadhaa kwake, anakudai kama mna ugomvi, wakati alikuambia anakulipa tu kesho, kesho kutwa. Na wewe ulijitahidi kumkwepa sana, kwamba ndugu yangu, hii hela unapoiona mi mwenyewe ninayo hii hii ya familia, watoto wale, watoto wanataka kwenda shule, lakini pia hii hela mimi ndio ya msingi wangu, na dunduliza dunduliza nijikusanye niwapeleke watoto shule. Anakwambia hiyo hiyo na mimi naitaka, kimoyomoyo sasa hapo, hiyo hiyo. Anakwambia ndugu yangu mimi nitakuli, yani kesho kutwa tu na shida mwenzio, wa kuniokoa nani mwenzio kama si wewe? Haya, umempa. Sikilizia sasa kwenye kuipata hiyo hela. Na ukileta mchezo anaweza asikupe kabisa. Tena ukiwa na mpango wako, labda unataka kununua kitu, unataka kununua gari, unataka kununua pikipiki, usimshirikishe ndugu. Unaweza usinunue hata hiyo pikipiki. Wewe tufanye mfano au vuta picha, umemshirikisha ndugu yako, bwana, ndugu yangu, sasa hivi nataka ninunue pikipiki. Yaani katika pikipiki ninayotaka kuinunua, nataka ninunue pikipiki ya 2,700,000. Alafu kamwambia sasa hivi nimepeleza kama 500,000 hivi. Na 2,300,000. Haya, sikilizia sasa. Hamalizi hata wiki, anakuja sasa, ndugu yangu, nimepata shida bwana, wewe niazime hela. Na kumbuka ushamwambia kuwa una kiasi gani ndani. Sasa huwezi kumnyima, lazima umpe. Bwana niazime hela, mimi nitakurejeshea. Bwana ndugu yangu, si unakumbuka nilikwambia mwenyewe nataka nijazirika ninunue pikipiki? Anakwambia najua, ila haiwezi kuchelewa. Mpe sasa kama utanunua na hiyo pikipiki. Kwa jamani, ndugu siku zote hakopeshwi, ila anapewa. Wewe kama ndugu yako anakuja kukukopa, mpe tu, lakini usimpe kwa dhamira ya kumkopesha atakurejeshea. Ni wachache sana ambao wanaweza kurejesha. Zaidi ukimdai sasa ni ugomvi na undugu unaweza ukafa. Kumkopesha ndugu ni kuua undugu. Hiyo ni kodi tuweke, tutie mfukoni.